ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mimi naitwa Andrew Ngonyani, maarufu kama Brother K. Kwanza mimi imekuwa surprise kwangu. Umeona bana, mimi nasafiri sana sana sana. Nasafiri mno. Leo nimekuja kuna ile stendi kule, stendi ya zamani ile. Nimeenda kule wakasema tayari kule. Nikasema tunaionaga tu juu juu, ukipita kule juu unaiona juu juu, kisa leo na mimi leo imezinduliwa leo. Na mimi wa kwanza kabisa. Sasa hivi kweli ni uhakika, au sio bana, ni bonge moja la stendi fresh. Hapa airport hiyo ni ndani, dada Deki. Hapa airport hiyo ni ndani. Airport yetu kama kawaida tu tunawakimbiza, au sio bana? Na kwa ujumla tu tuseme kwamba ni stendi nzuri ambayo inasema wamezingatia vitu vingi viko hapa. Kwa mtu ambaye mwenye ulemavu anaweza akaitumia stendi hii, watu wazima watumie stendi hii. Na imekaa kisasa zaidi. Umeona huduma ziko vizuri. Na kitu kingine nimependa, basi zinaondoka kwa time, au sio bana, wanafuata timetable. Hakuna ubabaishaji. Kiukweli mimi ningeshauri huu utaratibu ungeendelea hivi hivi. Umeona, wasije baadaye wakapinduka tena. Sasa hivi ikitoka basi inatoka basi, inatoka basi, inatoka, yani tukwenda kwa timetable, kwa kweli ni kitu kizuri sana. Kwa nimefurahi sana. Kama unavyoona, yani hali usalama kwa ni nzuri. Yani hakuna zile fujo fujo ambazo tulizozoea mara ya kwanza. Sasa hivi kiukweli kuna utulivu mkubwa sana. Nasema iko vizuri sana. Mimi kwanza tuishukuru serikali ya Mama Samia. Mama Samia anapiga kazi na ugonga mwingi. Kwa serikali wangezingatia tu huu utaratibu waliouanza huu ukaendelea vile vile. Umeona? Kuhusiana na ubabaishaji, alafu zamani kwa wale wanaitwaje wale, si ndo mawakala si nini hawa? Hawa wapiga debe hawa. Kuvutwa futwa, kuvutwa futwa, sasa hivi naona kama hicho kitu hakuna, yani mtu anakuja kiuhuru zaidi na nini hivyo.
Kwa majina naitwa Matayo Musa Nkilijiwa, ni wakala wa mabasi stendi yetu hii ya Nyegezi. Leo tarehe 5 mwezi wa 6 tumehamia rasmi toka asubuhi saa 11 tuko hapa kwa sababu siku ya kwanza na mabasi yetu haya hapa. Tunamshukuru Mungu. Maeneo mengi yanaelekeza kupita, taa zipo, tulikuwa watu walikuwa wanafika wanaangalia gari zao walizokata, basi wanaingia kwenye magari wamesafiri. Kwa kweli hatujapata malalamiko mpaka sasa hivi kwamba abiria ameachwa na gari, abiria amechelewa, pengine wale wa kuchelewa kabisa mtu amechelewa, lakini aliyefika stendi ameondoka mpaka sasa hivi. Usalama upo wa kutosha, na usalama wetu kwanza, yale maeneo husika haya stendi yanaonyesha kwamba unaingilia hapa, unapita hapo, unatafuta gari yako. Leo tu siku ya kwanza hatujapata malalamiko yoyote. Mimi niwaombe kwamba tubadilike maajenti, mawakala, tuwe wastaarabu, tuvae jezi zetu husika, tusafirishe watu kwa sababu hii ndio kazi yetu na sisi.
Kwa majina yangu naitwa Yohana Lame Kinyembe, ni afisa usafirishaji. Kwanza nimshukuru tu Mungu kwa sababu tumerudi tena kwenye stendi ambayo ni nzuri, ambayo sasa ni stendi ambayo inaonekana ina hadhi, kwa sababu hata kama ukinaona watendakazi wake wamevaa vizuri, wako vizuri. Kwa hiyo ni kazi stendi ambayo inatupa ubora sisi watendakazi. Hatujaelewa milango ya kuingilia liko mingapi, kwa sababu watu hawajakaa namna nzuri ya kuweza kuingia. Tunaona mlango mmoja haisi zinaingilia pale pale na watu wanaingilia pale pale, kwa sababu bado viongozi wetu hawajaweka utaratibu mzuri kwa ajili ya kupanga namna ya utendakazi wa watu wao. Angalizo ambalo linaweza kusababisha vurugu au kutokuwa na amani ni utaratibu wa mlangoni hapa. Hapa mlangoni tumeelewana ya kwamba abiria waingie waje wapokelewe hapa, lakini yale maofisi ambao wengine wako katikati sijajua ni watu gani ambao mwenyekiti anaendelea kuangalia ni watu gani ambao wanapokea abiria, hawa huko wanakoswa abiria. Kwa hiyo mimi ambacho naomba, ikiwepo mwenyekiti kati anaendelea, yupo Maboringo anaendelea kuloteti, nadhani kufika mpaka mchana siku ya leo tutakuwa tumeweka utaratibu mzuri.
Sisi tunafurahia kwa kupata stendi mpya, kweli tumefurahia na stendi ni nzuri ya, ila kikubwa zaidi kama hivi stendi hakuna dasbini za kuwekea uchafu, pia na vitu vingine bado mpangilio hujakaa sawa, kwa sababu haya mambo mengine hatuwezi kuongea kwa sababu ndio siku ya kwanza. Lakini tunashukuru stendi ni nzuri, inavutia. Huduma ya vyoo iko sawa na ni nzuri, vyoo viko vizuri na ni visafi. Uongozi uliopo hakikisha unaweka mazingira sawa na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwenye utaratibu kulingana na mazingira yenyewe tuliopo. Kwa sababu tulitoka kwenye vumbi, sasa tupo kwenye lami huko. Kwa hiyo lazima tuendane na mazingira yanavyokwenda. Kipato changu kitaenda kuongezeka kulingana na miundombinu iliyopo.
Kwa majina naitwa Mashaka Ramadhani, dereva wa kampuni ya basi ya Nyehunge Express. Ruti yangu mimi natoka Mwanza naelekea Dodoma.
Mwitikio kama kawaida unavyoona, maana tunaona hali yenyewe jinsi ilivyo hapa. Watu wamekubali kweli, stendi iko vizuri. Miundombinu kwa kweli iko vizuri, tofauti na pale tulipokuwa mwanzo. Hapa ni pazuri kabisa. Kwa hapa stendi kwanza wapiga debe ni wengi sana. Hawako makini, wanabuguza abiria kabisa. Unaweza kuona mtu amevaa jezi nyeupe unaona kweli ni mpiga debe, kumbe wengine sio. Unajua, unaona, angalia kwa mfano kama huyu hapo jamaa katiza ana shati lake jeupe lakini haina nembo yote kwamba yeye anahusika kwenye kampuni gani. Ndio tunaita matapeli sisi. Kawaida inatakiwa mtu awe na jezi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.